Lakini kitaa kumekuwa kuna story kuwa Mopa Lee yupo tena Udani Gang. Sasa we ni miongoni mwa wale Maudan Gang ambayo pia anaweza akasema lolote. Vipi lili na ukweli gani Mopa Lee bado yuko Udani Gang?
Kupitia peji ya Instagram ya Kiswahili TV kuna jamaa mmoja ambaye alitu DM akiwa anataka kujua story fulani ambayo ni jambo ambalo linaendelea kwa sasa kwenye mziki wa Arusha. Mshikaji alituma meseji yake akaandika kuwa oi mkali wade, kuna story sisi mashabiki wa hip hop wa Arusha hatuelewi, na kwa heshima tunaomba muikave. Ni hivi, ni tofauti gani ilitokea kati ya Udani Gang na Mopa Lee hadi kutengana? Sisi mashabiki wa hip hop tunaitaka hiyo story. Tukiipata kutoka kwenu itakuwa mzuka sana. Shout kwenu kwa kumulika gemu ya hip hop ya Arusha. Sasa baada ya mshikaji kuni DM na kututumia ujumbe huu, ilibidi pia nikaibuka pande za Udani Gang Baudani kule kwenda kujua hivi ni kwa nini Mopa Lee aonekani Udani Gang, zinatoka ngoma wanashuti video lakini haonekani. Na stori zingine zilisambaa kitaa kuwa mkwanja ulioshinda kwenye open mic ilichangia wao kutengana.
Vipi maendeleo ya Udani Gang?
Baba ni taharuki. Wanashtuka.
Mmekuwa mnatoa nyimbo kwa kasi sana. Ni kwa nini mmeamua kufanya hivyo sasa? Kila wiki msipotupa video basi mtatupa audio.
Yaani ni kwamba hizo nyimbo sio kwamba hata ni piru. Ni nyimbo ambazo zimeshakaa mtaani zaidi ya miaka kadhaa.
Okay.
Sasa hivi tumeamua tu kuzifanya ziwe official zaidi.
Hivi kwenye kabati lenu, store yenu, ina nyimbo kama ngapi ambazo hamjazitoa mpaka sasa hivi?
Yaani sisi tuna nyimbo kama 100 ziko mtaa, lakini YouTube nadhani kama 16 tu hivi.
Okay.
Yeah.
Safi sana. Sasa turudi kidogo kwenye crew yenu. Crew yenu ina watu wangapi?
Hii crew yetu ni banchi baba, ndio maana unasikia Udani Gang for everybody. Hata wewe mwenyewe unaweza kuwa Udani Gang.
Okay.
Yep.
Wale official kabisa ni wangapi?
Wale official kama 4 5 hivi.
Okay.
Yeah.
Lakini kitaa kumekuwa kuna story kuwa Mopa Lee yupo tena Udani Gang. Sasa we ni miongoni mwa wale Maudan Gang ambayo pia anaweza akasema lolote. Vipi lili na ukweli gani Mopa Lee bado yuko Udani Gang?
Yule tuko naye kwenye crew yetu. Yuko Udani Gang kimtaa mtaa, lakini kwenye crew ya Udani Gang amejitoa mwenyewe. Alafu ni kimawazo yake, sasa sijajua tatizo lake, lakini nadhani ni protocol na sheria za huku zimekuwa ngumu.
Okay.
Ameamua anzishe crew yake kama hivyo yani.
Kwa wale wanaosema mgawanyo wa pesa uliotokea kwenye open mic ulichangia hayo yote, lina ukweli gani hilo?
Yep. Ase ni kweli mgawanyo ulichangia. Hapo tunavyopambana tunatakiwa tupambane asilimia 50-50.
Okay.
Sasa sisi tukapambana 70 ukatoa 30. Alafu mafanikio yanapokuja ukataka nusu kwa nusu. Nakuwa kama unataka kutukalia kichwani afu siti ya dirisha. Ni uongo.
Okay, kwa hiyo tusimtarajie kuendelea kumuona kwenye project za Udani Gang.
Huko hajafukuzwa, ni akitaka kuja huko ni nyumbani. Yaani kama unavyoondoka nyumbani kwenu, ukitaka kurudi umpigie baba yako simu kamwambia anakuja, unarudi tu.
Milango iko wazi. Okay.
Hapa hivi ni nyumbani, yani anakaribishwa muda wote, maana tujamfukuza. Kaamua kutoka mwenyewe hivyo yani. Kutokana na kama nilivyosema.
Crew yenu kwa sasa pia ni moja ya kati ya crew ambayo inafanya vizuri zaidi.
Yeah.
Unaliongeleaje hilo na mnajisikiaje pia mashabiki kuwapa nafasi, kuwasapoti?
Ase tunakubali sana kwanza mafansi wetu wamekaza. Maana ukiongelea mafansi wa Udani Gang ni mwachali wa Chuga. Si ndio? Mabraza ndo watuelewi, wanatuelewa lakini wanang'ata meno. Wanatuletea visababu sababu, wanatafuta kiki kupitia sisi. Ametukana na mtu mwingine, hasira anatuletea sisi. Alafu na sisi kwa sababu ni watoto wa kiuni, alafu watoto wa mjini, si hatubishani na mtu. Hatumpi hata mtu yoyote.